Mpenzi msikilizaji, wewe ambao unanisikiliza kupitia Wapo Radio na wewe ambao unanifuatilia kupitia Facebook Live, Jumamosi iliyopita nilianza kukufundisha somo linalosema ushindi unaopatikana katika kumtii Mungu sawasawa, ama ushindi unaopatikana katika kulitii neno sawasawa. Na nilikueleza kidogo habari za Yoshua kwamba Yoshua alikuwa ni kijana mdogo sana na Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana katika kazi ama katika kuongoza wale wana wa Israeli. Sasa ikafika mahali Musa amekufa, na baada ya Musa kufa, Mungu akamwendea Yoshua akamwambia Yoshua kwamba ni wewe nimekuchagua na ninakutuma uende waongoze wana wa Israeli mpaka wafikishe katika ile nchi nzuri ya ahadi ambayo niliwahidia baba zao. Yoshua aliyekuwa kijana mdogo sana akapewa jukumu zito, jukumu kubwa la kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini kitu ambacho nikifurahia sana pale ni kwamba Mungu alipomkabidhi Yoshua jukumu la kuwaongoza hakumwacha tu peke yake, ila akampa na kanuni za kuweza kushinda katika vita, kushinda maadui zake, kuweza kushinda katika mataifa mbalimbali ambayo atakutana nayo. Kwa hiyo akampa kanuni, na nikwambia kwamba kanuni ya kwanza ambayo Mungu alimpa Yoshua ni pale kwenye mstari wa 6, akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo kuwa hodari ni kanuni ya kushinda katika vita. Lakini kanuni ya pili akamwambia kwamba uangalie kutenda sawasawa, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote ama na sheria yote ambayo amekuamuru Musa mtumishi wangu, uangalie kutenda sawasawa. Narudia tena, Mungu akamwambia Yoshua uangalie kutenda sawasawa. Unajua kuna kutenda na kuna kutenda sawasawa. Watu wengi sana wanajitahidi kutenda, lakini Mungu anataka tutende sawa sawa. Manake Mungu akikuagiza jambo usitende kwa asilimia 99, tenda kwa asilimia zote 100, hata ikiwezekana zidisha. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwamba ukitaka uweze kuwashinda hao maadui zako, ukitaka uweze kushinda huko mbele, washinde wa Kanaani, washinde wa Hiti, washinde wa Hivi, washinde wa Perizi, washinde wa Girgashi, washinde wa Amori na washinde wa Yebusi, basi hakikisha kwamba unatenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Lakini Biblia inasema kwamba ukitenda hivyo ndipo utakapofanikiwa katika njia yako na ndipo utakapostawi sana. Neno hili ndipo lina maana sana hapo, kwamba kabla ya yale yanayotokea baada ya neno ndipo, kuna kitu ambacho lazima unapaswa ukifanye. Kwa hiyo Mungu anamwambia kwamba utakapotenda sawasawa ndipo, utakapotenda sawasawa ndipo. Manake kabla ya kutenda sawasawa hakuna ushindi, hakuna kufanikiwa, hakuna kustawi. Hii ndio maana yake. Na mimi nataka nikwambie ukweli, mpenzi msikilizaji, kwamba Mungu ameniita kuisema kweli. Siwezi kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, nikudanganye, nikulagai, na kuambia kweli kabisa kwamba hakuna namna utafanikiwa katika maisha yako kama hutaki kumtii Mungu sawasawa. Hakuna namna utapata ushindi katika vita yako kama hauko tayari kumtii Mungu sawasawa. Unajua Yoshua akaagizwa hivyo, na baada ya kuagizwa akalikamata hilo na akaondoka, akaenda kwa watu wake, akaanza kuwaeleza kile ambacho Mungu amemweleza. Sasa angalia sura ile sura ya kwanza mstari wa 16. Hebu nisomee George hapo. Nisomee tu hapo. Sura kwenye mic tu hapo, sura kwenye mic. Nisomee mstari wa 16, mstari wa 16.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda.
Asante sana. Biblia inasema kwamba Yoshua akaenda akawaeleza watu wake kile ambacho Mungu amempa kukifanya na kile ambacho Mungu anataka wana wa Israeli wakifanye. Alipoenda akawaeleza wana wa Israeli, napenda sana kile kitu ambacho walikifanya wana wa Israeli. Wakamjibu Yoshua wakamwambia, hayo yote, hayo yote uliotuamuru tutayafanya. Naipenda hiyo, yale yote ambayo Yoshua aliwaagiza wakasema watayafanya, sio kwamba watafanya kwa nusu ama asilimia 90 alafu mengine waache. Wakamwambia Yoshua, Hayo yote uliotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutaenda. Nataka nikwambie mstari wa 16 ndiyo ufunguo wa ushindi wa Yoshua na wana wa Israeli kwenye kitabu hiki cha Yoshua. Unajua kitabu hiki wanatheolojia wanakiita kitabu cha ushindi, na ni kwa sababu tu kwamba Yoshua na watu wake walishinda katika maeneo mengi ambayo walienda mbele yao, walipigana vita wakashinda, na kuna sehemu ndogo tu ambayo walikosea, wakaacha kutii sawasawa yale walioagizwa, walipigwa katika kale kamji ka Ai, walipigwa kwa sababu waliacha kutii sawasawa. Lakini kila mahali ambapo walitenda sawasawa walipata ushindi katika maisha yao. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, kama unahitaji ushindi maishani mwako, hakikisha kwamba unamtii Mungu sawasawa. Hakuna namna utapata ushindi bila kumtii Mungu sawasawa. Bahati mbaya sana, Wakristo wengi leo hawapendi kutenda neno, hawapendi kumtii Mungu, wanapenda kuombewa tu, kuombewa tu, kuombewa tu. Wanatangatanga makanisa, anaingia hapa, anahamia pale, anahamia pale. Utawekewa mikono, utawekewa mikono, haitasaidia. Kama usipomtii Mungu sawasawa, hautaona mafanikio katika maisha yako. Ukitaka uone mafanikio katika ndoa yako, katika biashara yako, katika familia yako, katika ofisi yako, katika afya yako, ukitaka uone mafanikio, hakikisha kwamba unamtii Mungu sawasawa. Narudia tena, sawasawa. Usimtii kwa asilimia kidogo, mtii sawasawa. Katika kumtii Bwana, hata usipowekewa mikono, Bwana atakutembelea. Hata usipoombewa, nataka nikwambie, Bwana atakushindia. Hiyo vita iliyoko mbele yako atakushindia. Maana watu wote ambao ni watii mbele za Mungu, Mungu anapigana vita kwa ajili yao. Atakushindia, atakusaidia, atakutengenezea njia mahali pasipo na njia, kwa sababu tu umeamua kumtii yeye sawasawa. Hebu tuangalie kidogo kitabu cha Yoshua sura ile ya 6. Yoshua sura ya 6. Nisome tu kwa haraka haraka mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma haraka haraka kidogo. Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5.
Basi Yeriko alikuwa amefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Asante sana. Sasa nataka uone kitu fulani hapo. Kumbuka pale kwenye sura ya kwanza Mungu anamwambia Yoshua kwamba uangalie kutenda sawa sawa, kutenda sawa sawa. Alafu wana wa Israeli ambao wamepewa taarifa ama wamepewa maagizo na Yoshua, nao wakakiri, wakatamka kwamba hayo yote uliyotuagiza Yoshua tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutaenda, hata kama kuna milima, hata kama kuna mabonde, hata kama kuna maporomoko tutaenda. Maadamu Yoshua ametuagiza, tunajua sio wewe, ni Mungu ametuagiza. Kwa hiyo popote ambapo utatuagiza kwenda tutaenda, na mahali popote ambapo utasema kwamba utakachotuamuru kama tufanye, tutafanya. Kwa hiyo walipoweka maazimio hayo, sasa huku mbele sasa wamekutana na ule mji wa Yeriko. Maandiko yanasema kwamba ule mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa hofu ya Israeli. Kwa hiyo ule mji waliposikia kwamba Israeli wanakuja na mto Yordani umepasuka mbele yao, wamepita katikati yake, waliposikia wanakuja wakaogopa watu wa Yeriko, wakafunga ule mji. Malango yakafungwa, kiwango ambacho maandiko yanasema hakuna mtu aliyetoka, hakuna mtu aliyeingia. Yaani walifunga ule mji na wakajitia moyo wakijua kwamba hapa hapenyi mtu, hapa haingii mtu hapa. Unajua ule mji wa Yeriko, nilikuwa nafuatilia kidogo kwenye historia. Ule mji wa Yeriko ulijengwa, ulikuwa imara. Kwanza ulijengwa na kuta mbili. Ukuta wa ndani Ulikuwa na urefu wa futi 30 kwenda juu na mapana futi 12, na ukuta ule wa nje ulikuwa na marefu ya futi 20 na mapana futi 6. Alafu pale katikati ya ukuta wa nje na ukuta wa ndani kulikuwa na mapana ya futi 15. Alafu magari ya vita yalikatisha, yalipita pale, ili mtu akivuka ukuta wa nje akamatiwe pale katikati kabla ya kuingia ama kuvuka ukuta ule wa ndani. Nakumbuka kuta zilikuwa ndefu sana, alafu ukuta wa nje ulikuwa na vibanda vya walinzi walioangalia kwa mbali, wakawaona maadui wakija kwa mbali, wakatoa taarifa ndani kwamba kuna maadui wanakuja. Sasa sikiliza, ule mji umefungwa, alafu umejengwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wa Yeriko walijitia moyo wakisema kwamba hapa hapiti mtu hapa. Hawakuelewa nguvu ya utii. Ayaya, hawakuelewa nguvu ya utii, kwamba mahali penye utii kuta zinaanguka, mahali penye utii ngome zinaanguka, mahali penye utii magereza yanafunguka, mahali penye utii vikwazo vinaondoka mbele yako, mahali penye utii magonjwa sugu yanaondoka, mahali penye utii mikosi yote inakimbia. Wale watu wa Yeriko hawakuelewa. Biblia inasema kwamba pale Mungu akamwagiza Yoshua, kwanza akampa ahadi, akamwambia kwamba mji wa Yeriko nimekupa mkononi mwako na mfalme wake na mashujaa wake. Hiyo ahadi ni tamu sana, ni tamu sana, kwamba nimekupa. Anamwambia nimekupa, sio nitakupa, nimekupa. Wakati anasema nimekupa, mji umefungwa, mji una ukuta, hakuna njia ya kupita, lakini Mungu anamwambia nimekupa na mfalme wake nimekupa na mashujaa wake nimekupa. Lakini sasa angalia mstari ule wa 3. Huyu Mungu anayemwambia kwamba nimekupa, hamwambii tu chukua, anampa kazi, anampa kanuni, anampa maagizo kwamba akiyatii hayo ndipo yale ya mstari wa 2 yatatimia, kwamba nimekupa huu mji, nimekupa na mfalme wake, nimekupa na mashujaa wake. Kwa hiyo mstari wa 3 Mungu anampa maagizo Yoshua.